KIBONDE sio nini, wewe sio Zalan ya Sudani Kusini, Simba na Big Bullets ya Malawi.
Zalan FC. Geita wamepewa Pyramid
Zamani ilikuwa ni
Zamani ilikuwa ndio Bakili.
Bata
Wakati ule
kwenye kombe la shirikisho,
Bullets.
Bakili, wakati ule Bakili rais wa Malawi wakati ule alikuwa
hatari.
Yes, kabla ya Bakili Muluzi.
anaifadhili hii timu.
Bata Bullets, unakumbuka?
Sio mchezo. Bata Bullets kabla ya Bakili.
Bata Bullets bana. Wewe bana Maulidi.
Bwana kweli bwana kweli Bata Bullets hiyo.
Bata Bullets walikuwa wanakuja hapa wale kwenye Eastern Central wakati huo.
Ndio. Alipoingia Bakili Muluzi,
Walikuwa wanaalikwa wale.
Mpaka kwenye challenge wakati na timu yao ilikuwa inakuja huku.
alipoingia Bakili Muluzi akaipa jina.
Walikuwa wanakuja kama nani kwenye zone, kama zone yetu hii, kwenye zone ya Bata Bullets.
Walikuwa kama washiriki. Kama washiriki tu. Bata Bullets walikuja kama washiriki.
Kina
Mpaka challenge Malawi walikuwa wanakuja.
si ndio kina Harry wale kina Harry Waya na
Ndio. Na mpaka Zambia tulikuwa tunaialika nchi za Zambia pia.
Yes.
Francis Waya.
Nakumbuka mwaka 90 challenge Zanzibar.
Eh?
Malawi walikuja tena, walikuwa na fullback mzungu.
Zimbabwe ndio kwa fullback mzungu.
Malawi.
Anaitwa Carlos Max. No, Zimbabwe.
Kweli eh?
Carlos Max
Basi kusini huko utaenda.
Tutaendelea huko mbele.
Bana, Big Bullets wanakutana na mnyama.
Nani tuangalie vizuri.
Na mnyama anaanzia ugenini.
Big Bullets.
Na Yanga pia ugenini.
Ni wote.
Yeah, Big Bullets niona mwaka msimu uliopita hapa walikuja kwenye Eastern Central. Walialikwa. Nafikiri ndio walikuwa mabingwa. Walicheza na Yanga, walicheza na timu kadhaa, walikuwa na kikosi imara. Kwa hiyo Simba wanakwenda kukutana na kikosi ambacho sio cha kubeza. Wana aina fulani hivi ya mchezo ambao bado ni timu ambayo ni strong kwenye eneo hili huku la kwetu, na Simba wanapaswa kujiandaa sana, ingawa wana advantage moja ya kwamba wanakwenda kuanza kucheza ugenini na watakuja kumaliza nyumbani, lakini ni kazi, homework ya mwalimu Zoran inapaswa kuwa kubwa, kwa sababu kwa jinsi juzi nilivyowaona Simba mimi nimeona wakicheza kama kwa uwezo wa mtu mmoja mmoja zaidi kuliko timu.
Ugenini ndio.
Nadhani bado muda mwalimu atakuwa nao, kwa sababu tuanza haujatimia
Bado muunganiko.
Hujakaa sawa sawa.
kisawasawa, ingawa ukiniuliza kuhusu wachezaji mmoja mmoja naweza kukuambia kwamba wana more technical players. Kwa hiyo namhitaji mwalimu kuunganisha na kuingiza kile anachokitaka kutokana na namna wachezaji wake walivyo, kwa sababu wachezaji ndio wanatengeneza mfumo kutoka kwa mwalimu, kwa sababu mwalimu anaamua atumie mfumo gani kulingana na wachezaji aliokuwa nao. Sio unakuja na mfumo wako tu, na kuna wakati ulikuwa ukiona namna alivyoanza Kibu na alivyoingia Jojovic mifumo ilibadilika. Alivyoingia Jojovic wakacheza back 3 na wakawa wanapiga mipira mirefu ambayo ni yani wanacheza moja kwa moja straight forward, lakini walivyokuwa wanacheza na Kibu ilikuwa wanacheza kwa kupasiana wakitafuta nafasi ya kumpa Kibu sana mipira mguuni kulikoni kupiga nyuma ya mabeki na kukimbia.
behind defenders.
Kwa hiyo hiyo ni kazi ya mwalimu, nafikiri ataifanya vizuri. Na mwanzo unaweza mtu asione Simba akatafuta justification ya kwamba Simba ilikuwa haikupata rhythm nzuri, kwa sababu kwanza goalkeeper namba moja kuwepo, timu kikosi cha pili kilikuwa hafu ya kwanza ilikuwa inakosa wachezaji wengi wa timu ya kwanza, lakini mwisho wa siku ni kwamba wote ni wachezaji wa Simba. Kwa hiyo anapokosekana mmoja, anayekuwepo anapaswa kukionyesha au kukifanya kile ambacho mtu mwingine aliyeondoka alipaswa kukifanya.
Kabisa.
Kwa hiyo ni kazi ya mwalimu kuwafanya hawa watu wote kucheza kama unavyoona kwenye mnyororo wa baiskeli. Unapokwenda kwenye ile ringi ikikosekana jino moja, maanake mnyororo hauwezi kupita. Kwa hiyo watu wote wanapaswa kuwa sawa sawa.
Kazi hamna. Kabisa. Kiungo nadhani tutarudi na wewe pia utatoa mtazamo wako kuhusiana na hili, na hiyo ni katika klabu bingwa barani Afrika na Young Africans na wao pia wakipangiwa timu hiyo kutokea kule Sudan Kusini.
Ndio, Sudan Kusini na watu wamekuwa wakisema ndetu hiyo.
Tarudi pia nayo kuzungumza KIBONDE, yani kwamba kupita hapo kwa Yanga ni rahisi sana, labda huko mbeleni
Yeah. Hatua ya awali hizi unakutana na vibonde vibonde, tunavisugo, unaviondoa, unakutana sasa.
kwenye kombe la shirikisho ndio hatari.
Ndio.
Kama
Kama
Unavinyoa nywele tu.
KIBONDE alichokutana nacho Geita.
Geita, yes.
Kama KIBONDE alichokutana nacho Geita.
Geita ukutana na KIBONDE.
KIBONDE, takadigia KIBONDE Pyramid.
Si ndio Maulid anasema kama hivi vibonde
Bwana Geita sio KIBONDE. Geita mtihani mzito pale.
Kombe la mtihani mzito Pyramid, hapana.
Pyramids. Pyramid sio mchezo bwana.
Mimi nimeka tuendeleze maombi.
Wanaume wanashuka na ndege yao, wana ndege yao unajua wale.
Tuendeleze maombi kwa kweli.
Hatari tupu ile. Hatari tupu ile.
Tuendeleze maombi.
Tuendeleze maombi.